Welcome, welcome, welcome kwa Dunia Ina Mambo TV, the world as issue. Issue ambayo niko nayo na Raila hapa ni mtu ambayo sioni kama anapenda Wajaluo. Hiyo ndio issue niko nayo na Raila hapa. Mambo ambayo niko nayo na Raila hapa binafsi, according to me, this man called Raila Amolo Odinga, sijui kama unapenda Wajaluo, sijui kama wanaonea Wajaluo wa move on na maisha yao vizuri. Maandamano unatuwekea tufanye is not helping Luo. Maandamano unafanya ni inasaidia watu ambao walipiga kura kwa wrong way, kwa sababu maandamano unataka kuweka maisha ya vitu irudi chini. Maandamano unataka kuweka ni watoto waende shule. Hizo zote mi hizo vitu mi sipendi. Kwa sababu gani? Kwa nini wakati wa shida wanakuangalia wewe uweke maandamano? Wakati wewe uko na shida unataka kura wakupei, wanakupea majina. So wacha nikuite na majina ambayo Ruto alikuwa anakuita nayo. Mzee wa kutendawili, mzee wa kung'oa reli, mzee wa kurusha mawe, mzee mganga, Mzee mfanyakazi wa Ruto, carpet ya Ruto, Uhuru. Hizo jina zote uliitwa. Mganga, mchawi, mzee wa kitendawili, mzee wa kurusha mawe, mzee wa kung'oa reli, mzee wa kulala kwa lami. Hizo zote uliitwa mzee. Hizo jina mbaya nzuri zote uliitwa kwa sababu the name of campaign. So sahii wewe ulisa to let down, ulilet Wajaluo down, ulilet supporter zako down. Wewe kama wewe mzee Raila Amolo Odinga, huwezi kubali mtoto wako a repeat class mara tano. Utamtoa, mtafutie kitu yote. Wewe umerepeat president mara tano na umeshindwa, itabidi ufanye nini? Wawachane nayo. Raila Amolo Odinga, ikuodo wi Joluo, hata kama bado wanakusupport, hata kama bado wanakupenda, umetuaibisha. This time ilikuwa ni yako bila anything. Hakuna kitu yote inakuja bila pole pole. Kila kitu inakujanga na uo. Wale wote unaona naongoza nchi yoyote sahii waliingia na uo, waliingia na kusimama kwao, hawakuingia kwa sababu ya uoga, waliingia na usoja. Wewe uoga nyingi uko nayo, unafiki nyingi uko nayo. Hii kitu inatakikana fujo. Na mimi nataka kuambia Raila Amolo Odinga, hata wale ambao nakusupport, ukitaka kukua kiongozi kwa hii dunia, nchi yoyote, lazima ukuwe na vitu vitatu. Ya kwanza, lazima ukuwe na pesa. Ya pili, lazima ukuwe muuaji. Ya tatu, lazima ukuwe unapenda Mwenyezi Mungu. Hizi vitu vitatu ukikuwa nayo, wewe ni kiongozi kwa nchi yoyote. Utaua, ukipelekwa kwa koti, utalipa, utaenda kwa Mwenyezi Mungu uombe msamaha. Utatoa masadaka, utatoa zaka. Kama wewe ukosekani kwa church, kama wewe ni Muislamu ukosekani kwa mosque, kama wewe ni Muhindi ukosekani kwa temple. Yes, hizo vitu vitatu you should have them to be a leader. So hizo hasiko point. Point iko hapa. Raila Amolo Odinga, kama ungekuwa unapenda Wajaluo, Raila Amolo Odinga, kama ulikuwa una supporter zako, ulikuwa unapenda. First of all, wale ambao wanakusupport 100% Kenya hii ni Wajaka na Waluhya. Wajaka na Waluhya na Kisii na watu wa Coast na Wakamba. Na hakuna haja nidanganye. Wacha niseme Waluhya, Wakamba, Kisii, Luo, watu wa Coast na Turkana, some of them, na Masai, some of them. Hawa ndio wanakusupport mia bila mia. Hao ndio wanakusupport. Hao ndio walikupigia kura. Hao ndio wamekuunga mkono. Si mambo ya kabila, tunaongea fact. Wewe upende usipende, Kenya si ni nchi ya kabila. Kwani Kenya kila kitu inaendelea ni hata biashara, si biashara ni wa kabila. Na ukitaka niseme, nitasema. Nita comment hapo. Sasa leo nataka kuongea juu ya hii maandamano ya Raila Amolo Odinga na tabia Raila Amolo Odinga. Mimi maandamano ningesupport ni maandamano aina hii. Raila Amolo Odinga, kama ungekuwa unaweka hizi group zako, supporter zako, goons zako waandamane, hakuna sukari inatoka nje ikiingia Kenya. Tuuze sukari zetu, tuamushe kampuni zetu, Mumias, Sony, Muhoroni, Chemelil. Ingekuwa ni maandamano mzuri sana, maandamano ya kusupport vifaa zetu, kampuni zetu ya sukari Haimushwe. Hakuna sukari kutoka nje. Hakuna sukari kutoka Mexico. Hakuna sukari kutoka sijui wapi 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 inaletwa Kenya. Kwa nini sukari inatoka nje na tuko na kampuni tano? Kwa nini hii private ya sukari ambayo iko Rift Valley, hii Kabarak anafanya kazi? Huyu Muhindi sijui ni kabila gani huyu? Kwani zetu zinakufa? Wanadhulumu wakulima wa miwa. Raila Amolo Odinga, weka maandamano ya kampuni ya sukari. Kampuni za sukari isimame, si maandamano ya kusaidia wengine hawako kupiga kura. Tunaomba tafadhali, tunaomba tafadhali, tunaomba tafadhali, weka maandamano ya kampuni zetu ya sukari imushwe, ifanye kazi. Fanya maandamano, hakuna sukari ya kutoka Mexico ikiingia Kenya. Hiyo ni number one. Number two, fanya maandamano, hakuna samaki kutoka China kuingia Kenya. Samaki zetu inatoka Lake Victoria ikulwe. Samaki zetu inatoka Coast, watu wakule, wafanye nao biashara. Hiyo ndio maandamano ukifanya itasaidia masapota zako, utasaidia watu wako. Na hii maandamano nataka kuleta ni ujinga tupu. Raila Amolo Odinga, fanya maandamano ya kusema hakuna mahindi ya kutoka nje kuingia Kenya. Tuuze mahindi zetu, wakulima wapate pesa. Hiyo utasaidia na wasapota zao ambao walikupigia kura. Mbona hizo vitu imekufa? Raila Amolo Odinga, fanya maandamano, timushwe kampuni ya pamba ambayo ilikufa, ambayo haiko. Fanya maandamano ya kuamsha kampuni ya pamba. Hakuna pamba za kutoka nchi zingine kuingia Kenya. Tumuse zetu ziko hapa. Hiyo ndio kitu utasaidia watu. Watu watapata kazi, pesa itaingia Kenya. Raila Amolo Odinga, fanya maandamano ya kumusha Webuye Paper ambao wamekufa. Tutengeneza pepa zetu hapa ya kutengeneza nao vitabu. Hakuna kuport pepa kutoka nchi zingine kama India na kukuja hapa tunatengeneza nao vitabu. Hizo ndio maandamano naweza saidia Wakenya. Hizo ndio maandamano ambayo iko na maendeleo. Lakini maandamano ya kuenda kufanya maandamano, maisha yamepanda nini nini, wale wana benefit ni wale hawakupigia kura. Si hao ndio wanateseka, watu wa mboga, watu wa pikipiki, wale ambao walikuwa wanasema wewe ni mchawi, wanaenda kwa pastor, wanasema wanaweka mtu na charge Mungu. Hawa makanisa wote walikuwa na support. Si makanisa watoe pesa kwa watoe msaada kwa wafuasi wao. So pia wafuasi wao chakula ama makanisa. Kwani kazi ya kanisa ni nini? Si hao pia watoe. So Raila Amolo Odinga, weka maandamano ambao iko na kichwa. Hiyo ndio maandamano ambao ukifanya itasaidia watu. Lakini hii ndogo ndogo hizi hizi hapana. Hiyo mimi support. Mbona sukari inatoka nje? Mbona maziwa itoki nje? Mbona mayai itoki nje? Inaleta kuuzwa hapa Kenya. Mbona tea itoki nje na kuja kuuzwa Kenya? Mbona tu vitu zetu natoka Western Coast ndio vitu ambayo watu wanaleta kutoka nje, na tena wanaleta fake, tena wanaleta kwa njia ya Kisomalia huko. Tuweke maandamano hiyo. Maandamano ya tatu, kama unapenda Wajaka sasa, kwa sababu hao ndio wamekufa na wewe, ungeweka maandamano ya kusema Luo Republic, Wajaluo wanajitoa kwa Kenya. Simple like that. Kwa sababu hiyo ndio hata wakikufa wanakufia kitu wanataka. Hata wakikuwa refugee wanakuwa refugee kwa kitu wanataka. Lakini maandamano ya kusema si unge punguzwe tu nini punguza, hiyo siwezi kusupport kwa sababu wale wana benefit na watu wengine wamekaa kwa nyumba zao. Nyinyi unaenda huko Wajaka, unapigwa tear gas, unapigwa risasi, unamwagiwa maji. Kwa sababu hii maandamano 100% najua watu watakuwa ni Wajaka ndio watakuwa wengi. Haka kabila wengine watakuwa wale watafuata Wajaka kama wako wengi ni Waluhya. Haka kabila wengine hawezi kuwa, Kikuyu hawezi kuwa kwa hii maandamano, Mkale hawezi kuwa kwa hii maandamano, Mkamba hawezi kuwa kwa hii maandamano, Mkristo hawezi kuwa kwa hii maandamano, Waluhya hawezi kuwa kwa hii maandamano. Mtu anaweza kuwa kwa hii maandamano ni Mjaka peke yake. So tuweke maandamano ya Luo Republic.